Sasa nataka uniambie hizo changamoto ulizokuwa unazipata kabla hujapata management.
Changamoto ni kama vile labda ukienda studio, ma producers kama wanakutaka. Unajua mimi niliwahi na producers fulani hivi, siwezi kumtaja, aliwahi kunifungia studio akataka tufanye vitu anavyotaka yeye, nilikataa, nilipigwa.
Yeah, Yesu wangu.
Siwezi kusahau, kwa sababu kwa kweli siwezi kusahau. Ni kitu ambacho kina sometimes nasema ni mapito tu, huenda ni njia ambazo Mungu ananitengenezea nipite ili niwe strong. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivipitia, nilienda studio, alinipigia tena mwenye simu, Chima, kuna wimbo, kuna msanii fulani aliwahi kufanyaga, akaniambia nataka ufanye huo wimbo kwa sababu sasa hivi ameendelea, nataka wewe ufanye urudie kwa sababu maadhi yenu yanafanana.
Okay.
Nikamwambia sawa, nikatoka zangu hapo, ilikuwa Ijumaa, nikaenda mpaka studio. Kwenda studio nilienda kama saa 2 au saa 3, kitu kama hicho.
Okay.
Kwenda mida hiyo sasa, akawa anajizungusha zungusha, akaniambia vipi key au nini? Tukawa tunatengeneza muziki. Baada ya hapo kwenye kuingiza sauti, maana yake alinitumia wimbo kabla. Nilishaushika, yani kila kitu najua, yani hadi miondoko yake, yani najua kila kitu. Yani najua hapa nadondoka hivi, hapa nafanya hivi, hapa nafanya hivi. Kwa hiyo ilivyofika sasa time namwambia turekodi, akawa ananizungusha. Nikaingia boom sasa pale ndo kuingiza sauti. Naingiza sauti namuona producer yuko nyuma.
Oh.
Anaanza kunishikashika. Vipi? Kwani vipi producer? Lakini nilivyokuwa sasa nakataa,
Akakupiga. Oh my God.
nilivimba. Nilivimba jamani. Sitaki kukumbuka, nilivimba sana.
Spotlight.